Nimekuja kugundua katika baa kuna upendo kabisa kuliko kanisani. Na ukumbuke ya kwamba Ukristo inafaa ujengwe kwa msingi wa upendo, maana yule Yesu ambayo tunaabudu kupitia kwake ni upendo. Jamaa mmoja akaenda kanisani, alikuwa hajaokoka, so akapita akaenda kiti cha mbele kuketi pale, alifukuzwa nje, akaambiwa aondoke, maana viti zote zilikuwa zimejaa, na hata vile ambavyo alikuwa amevaa kishagishagi, wakamfukuza akaenda. Alipokuwa anaenda akiwa na mawazo na huzuni, akapatana na baa imefunguliwa inapigwa mziki pale. Alipoingia pale, alikaribishwa kwa upendo na akapewa kiti cha mbele, na hata mlevi mmoja kule nyuma alikuwa anakunywa pombe, akamuitishia pombe, akasema apewe. Na imagine huyu jamaa alikuwa na stress, hana pesa, anawaza atafanya nini. Swali ni je, ni yupi ambaye alifanya vizuri, wale wa kanisa ama kule kwa baa? Kwa hivyo watu wengi wangependa kuokoka, lakini tabia zetu kama Wakristo, wale watu ambao tunajiita Wakristo ni mbovu, hatuna upendo kabisa. Makanisani mengi hatuna upendo, tunapigana, tunavurugana kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya nini, kujifanya. Tafadhali wacha tuonyeshane upendo, tuonyeshane upendo. Mungu ni upendo. Jesus Christ came because of love. Na ukisema ya kwamba umeokoka, unampenda Kristo, tafadhali mpende kwanza yule mtu aliye karibu na wewe.